Unaongea na binti mnayelingana, ndio nafikisha ujumbe mmoja ni mkali sana, lakini uongee naye kama dada yako. Hana. Mungu anatambua viwango vya heshima. Anasema wanaostahili kuheshimiwa na wapewe heshima. So unaweza kuja kwangu pamoja na matatizo yako, lakini listen to me, I will never despise you. Wewe unaweza ukachagua kunidharau mimi. Listen to me. Hajalishi shida uliyokuja nayo hapa, I will never treat you badly. I will never. Nitahakikisha na kuombea ndio, lakini nakuheshimu. Nitahakikisha na kuombea, lakini natambua nafasi yako. Kwa sababu mimi nakufaa wewe kiroho. Listen. Mimi nakufaa wewe kiroho, lakini kuna mahali utanifaa. Sio kama mnanielewa.
Amen.
Mahali ambapo unafahamu, listen to me, you can be a highest boss, lakini kuna mahali ambapo mjakazi wako ana majibu ya maisha yako.
Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Unaweza kuwa ni mtu wa viwango sana, lakini kuna mtu ni wa kawaida kabisa ana majibu ya maisha yako.
Amen.
Unafikiri ni watu wote walijua mimi nitakuwa mchungaji leo? Hapana. Maisha ni mafumbo, yameficha watu. Kuna watu hapa ni mawaziri wa kesho. Kuna watu hapa ni wakurugenzi wa kesho. Kuna watu hapa ni viongozi wa kesho. Kuna watu hapa ni wafanyabiashara kesho.
Amen.
Kuna majaji wa kesho.
Amen.
Kuna viongozi fulani wa kesho.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Lakini leo imeficha hiyo kesho.
Amen.
So if you dishonor a person, oh my God, oh my God, oh my God. There is a one president of Zambia right now.
Kuna rais mmoja wa Zambia sasa.
Hakainde Hichilema, right? He's the president of Zambia.
Ni rais wa Zambia.
When he was in a custody,
Alipokuwa mahali fulani,
mahabusu,
alipokuwa mahabusu,
there was a one this prisoner's guard.
kuna hawa walinzi wa magereza.
He was treating him so respectively.
Alikuwa anamheshimu sana.
At that time,
Katika wakati huo,
Hakainde Hichilema, honorable president,
yule Hakainde Hichilema ambaye ni mheshimiwa rais
he was a prisoner.
alikuwa ni mfungwa.
You know that man was rich.
Unafahamu kwamba huyo mtu alikuwa ni tajiri,
And the president was passing to somewhere.
na rais akawa anapita sehemu,
So his escort also was big, and presidential escort was big, and then he didn't give a permission for the president to pass.
wale walinzi wa rais na wale watu wa usalama wa rais,
No, I mean the escort.
ule msafara wa rais,
So he didn't give them permission to go.
yule mtu hakuweza kumpa nafasi rais kuweza kupita.
So that was become a treason case.
Ikawa ni kesi,
Of course, we know these countries are. So it became a treason case. Treason case. Uhaini case.
ni kesi ya uhaini,
So, and that case, the punishment is to be killed, persecuted to death.
na adhabu yake ni kuuawa,
Persecuted to death. Kunyongwa.
kunyongwa.
And so he was in a prison when the case was moving on.
Kwa hiyo alikuwa katika gereza pale ambapo kesi ilikuwa inaendelea,
And he treated him very well.
akawa akimtendea vyema.
Few years later, that prison man, he became a president.
Miaka michache baadaye, yule mfungwa yule akawa rais,
And that prison man who now is a president,
na huyo mfungwa wa zamani ambaye kwa sasa ni rais
he promoted this prisoner guard to be a deputy commissioner.
akampandisha huyu mtu ambaye alikuwa ni mlinzi wa gereza kuwa mkuu wa majeshi.
Makam commissioner. Deputy commissioner. Now you wonder, there are people around you, they have a small position.
Sasa unaweza kuzunguka,
Sit down and interpret it. There are some people are in a high, small positions,
kuna watu wako katika nafasi ndogo,
but few years later will never be able even to touch their hands.
lakini miaka michache baadaye hautokuwa hata unaweza kushika mikono yao.
But if you respected them,
Lakini kama uliwaheshimu,
that honor will give you closer to them again.
hiyo heshima itakufanya uwe karibu nao tena.
Honor is a key.
Heshima ni ufunguo, ni ufunguo katika roho.
Is a key in the spirit. I love to respect people.
Napenda kuwaheshimu watu.
Even though many people, when you respect them, they feel like you have no work.
Hata kama watu wengi ukiwaheshimu wanahisi kama hauna kazi.
Mimi naweza kupigia simu, njoo kanisani. Sio kwa sababu nina shida na watu, hapana. Ni kwa sababu napenda kukuheshimu. Najua wewe ukikua kiroho utawasaidia wengi.
Amen.
Najua ukifunguliwa wewe utawafungua wengine.
Amen.
Now listen to me. Roho ya utasa inapaswa uichukie. Mahali popote ambapo unaona unapambana, Toke, unapambana utoke. Hiyo roho inapaswa uichukie, uikatae na uiondoe ndani yako.
Amen.
Kama inaelewa sema amen.
Amen.
Kama inaelewa sema amina.
Amen.
Naomba usimame mahali ulipo. Mungu Baba uliye mbinguni, jina